Bwana Yesu asifiwe, mwana mfalme. Haleluya, haleluya. Kristo ni Bwana. Nataka nikwambie kwamba Mungu anapenda kila jambo unalofanya, kila hatua unaofanya katika maisha, Mungu anapenda, na Mungu anapenda wewe umtumikie. Mungu anapenda wewe umfuate milele na milele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siku ya leo nataka nikwambie kwamba Mungu atapigania na wewe kila shida ulionayo. Mungu atasimama na wewe, atakupigania. Maana tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 15:13, maandiko matakatifu yanasema kila pando asilopanda Baba wa mbinguni kwenye maisha yako litang'olewa. Na mimi siku ya leo nataka nikwambie kwamba kila pando asilopanda Baba wa mbinguni kwenye maisha yako litaenda kung'olewa. Kila madhabahu aliyotengeneza maadui zako, kila madhabahu aliyotengeneza wachawi ili kuharibu nyota yako, ili kuharibu kibali chako, ili kuharibu riziki yako, nataka nikwambie litang'olewa, litabomolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anapenda maisha yako. Mungu hataruhusu adui yeyote aangamize maisha yako. Mungu hataruhusu. Mungu atasimama na wewe kwa kila hatua unaofanya. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba kwenye eneo yako ya kazi, pando lolote anaopandikiza adui yako hataweza katika jina la Yesu. Kila pando anaopandikiza adui yako nyumbani kwako, kwenye biashara yako, kwenye mipango yako, hataweza katika jina la Yesu, maana Mungu anaweza, Mungu anastahili. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie kwamba kila pando lolote wanaopanda mahadui, iwe ni kwenye ukoo wenu, iwe ni mahali popote pale, litang'olewa. Mungu atasimama na wewe kwa kila hatua. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba kwenye mipango yako, kwenye maisha yako, ndugu yako yeyote anayeshikilia maisha yako hataweza katika jina la Yesu. Hawe ni mama yako, hawe ni baba yako, hawe ni shangazi yako, hawe ni mjomba yako, yeyote anayepandikiza mabaya, yeyote anayepandikiza mbegu mbaya juu ya maisha yako hataweza katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni Bwana.
Amina.
Yesu anapenda we mwana mfalme umtumikie. Yesu anapenda we mwana mfalme, wakati wa shida, wakati wa raha, wewe mkamate Kristo Yesu, wewe mkamate Mungu wa mbinguni, maana yeye ndiye mtetezi wetu, yeye ndiye anayependa wabeba neema, yeye ndiye anayependa wabeba riziki. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba Mungu atasimama na wewe, maana yeye Mungu ndio kila kitu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba mchawi yeyote aliyepandikiza kwamba wewe usivuke mwaka 2025, mchawi yeyote anayepandikiza mabaya, nataka nikwambie kwamba hataweza katika jina la Yesu.
Amina.
Mchawi yeyote aliyeweka moto kwenye maisha yako ili uangamize maisha yako, hawe dada yako, hawe ni nani yako, yeyote aliyeweka moto ambao ili uangamize maisha yako, nataka nikwambie kwamba na sisi tunatuma moto wa Mungu ulao. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 12:28, maandiko matakatifu wanasema kwamba Mungu yeye ndiye moto wa Mungu ulao. Nataka nikwambie adui yako yeyote, hawe ni nani yako, yeyote yule anayetengeneza mabaya, yeyote yule aliyeanzisha moto ili kuanguza maisha yako, ili kuunguza kipaji yako, ili kuunguza baraka zako, yeyote ule, na sisi tunakusanya moto wa Mungu ulao, tunakusanya moto wa Mungu ulao, tunatuma kwa maadui huko uangamize, uangamize madhabahu yao, uangamize kila mabaya. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni Bwana, mwana wa mfalme. Tuangalie Yesu Kristo atakupigania. Yesu Kristo atabomoa kila pando mbaya kwenye maisha yako. Yesu Kristo atabomoa kila moto aliyepandikiza adui yako. Haleluya, haleluya. Tumsifu Bwana. Nataka nikwambie mwana wa Mungu kwamba Yesu ni Bwana. Yesu anakupenda mwana mfalme. Tukamate sana Kristo Yesu, tuendelee kumkamata yeye. Na nataka nikwambie kwamba shika sana maombi mwana mfalme, maana dunia hii wandugu hawatakiani, wazazi hawatakiani, marafiki hawatakiani. Anayetakia we mema ni Yesu Kristo, anayekutakia we kuvuka ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni Bwana. Ubarikiwe mwana mfalme. Amen.